Utapata nafasi ya kushirikiana na wasanii tofauti tofauti kwenye albamu yangu mpya. Yeah.
Na mziki wa Bongo Flava South Africa unasikika kwa upana gani?
Kiukweli nitakuwa muongo kwa sababu nilienda kwa shughuli za kushoot na kushirikiana na wasanii wa pale, sikupata nafasi ya kwenda clubs, kutembea, kufanya vitu vingine, lakini sikuwahi kusikia nyimbo ya Mbongo. Sitaki kuwa muongo ya.
Tunaona sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wanatoka sana Tanzania wanakwenda kufanya project zao nje ya nchi. Je, kuna nini ambacho mmekiona huko na mnakimbilia sana huko?
Yeah. Sidhani kama watu wanakimbilia nje ya nchi kupata vitu ambavyo hapa havipo. Sana sana mtu anaenda nje ya nchi maybe kubadilisha mazingira, anataka kushuti kwenye field tofauti au kupata kitu tofauti, sio, umeelewa? Ushashuti sana hapa, anataka kushuti kupata kitu tofauti, unaweza kwenda kushuti South Africa. Mimi sikuenda kwa sababu ya kushuti tu, nimeenda kwa sababu ya kushirikiana na wasanii wa kule ambao kama nimepata nafasi ya kushirikiana na Gemini Major kama producer na kama artist, nimepata nafasi ya kushirikiana na Obliquama ambaye ni artist kule, nimepata nafasi ya kushirikiana na Big Zulu ambaye kule ni mkubwa kwa sasa, yeah.
Zungumza love ya Big Zulu kwako. Tumeona mko pamoja, mmekupa zawadi na vitu vingine.
Kiukweli imekuwa tofauti kidogo katika wasanii wote ambao nimepata nafasi ya kuonana nao South Africa. Katika wasanii ambao wameelewa sana kipaji changu alikuwa ni Big Zulu. Hata nilivyo watu ambao wame connect nayo walivyomcheki na kumtumia profile yangu, alikuwa ni mtu wa kwanza ku agree faster tu, bwana, naweza nikafanya kitu na huyu mtoto kwa sababu ya hichi na hichi, ana talent na hivi na hivi. So mimi nilipokutana naye na ninavyoongea naye, tulivyofanya kazi, amekuwa na love kubwa, yani njoo kwangu, nataka hichi na hichi, nitakupa hichi na hichi kwenye albamu yangu, na mimi nataka nikushirikishe. Umeona? Yeah, nimepata rafiki mzuri sana.
Sawa, so far tulikuwa na location, ulikuwa na shoot baadhi ya kazi. Ni video ngapi zimekamilika na album imekamilika kwa kiasi gani pia?
Video tulizoshuti sio chini ya 3.
Okay.
Album kukamilika bado, kwa sababu kuna wasanii kutoka West pamoja na hapa hapa East wanatakiwa nishirikiane nao.
Ndio. Sawa. Kuna wasanii wote wa Bongo ambao ulikutana nao na ukafanya nao kazi kwa sababu wako wengi kule.
Yeah. Kiukweli sikupata nafasi ya kufanya kazi na Mbongo, lakini tunaonana, yani zile
Alikuwa ni nani? Mlizungumza chochote kuhusiana na kazi?
producer, nimeonana na Aba, nimeonana na Mario, nilikuwa na darasa kule na Nandi, wasanii wengi, yeah. Tulikuwa wengi sana, yeah.
Ulitoa mini tape ambayo ilishaenda sokoni.
Yeah.
Kwenye hiyo album kuna baadhi ya ngoma tutazisikia ambazo zilikuwa kwenye ile mini tape iliyopita.
Hapana. Albamu inabidi na nyimbo zote mpya.
Okay.
Yeah. Hakuna nyimbo yote kwenye mini tape.
Sawa. Sawa, toka ulivyotambulisha ile mini tape ulitambulisha na uongozi wa ule ambao ulikuwa unafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Bado mnaendelea nao na wanahusika lolote kwenye hii albamu mpya ama tayari tutegemee mabadiliko?
Oh, bado niko nao, lakini kwenye albamu unahusika sana Billionaire Kid.
Hilo ni kitu.
Kwa sababu nilisign nao kwa project.
Okay.
Sijui umeelewa eh? Ya bwana, hii mini tape mtasimamia nyinyi, hii albamu yangu mtasimamia mwenyewe. Yeah, iko hivyo. Lakini bado nipo nao vizuri, yeah.
Tumepenyezewa waliosababisha mchongo mpaka ukaenda kule, kuna deal yani umelamba, yani kuna mahali umesaini. Hiyo ni kweli ama vipi?
Kama itakuwa ni kweli basi watu wataona. Siwezi kusema eti hivi na hivi na hivi. Mimi sio mtu wa kuongea sana, au sio? Kama itakuwa ni kweli watu wataona licha amelamba dili au hajalamba dili, lakini now it's all about Billionaire Kid ndo anafanya kila kitu. Yeah.
Rich Mavoko, na itaitwaje?
Albamu itakuwa na nyimbo ngapi hiyo?
Isiyopungua nyimbo 10.
West Africa wasanii gani ambao umewashirikisha?
East Africa bado hatujapata nafasi ya kushirikiana nao, lakini tuna baadhi ya wasanii ambao tuna maongezi nao kufanya nao kitu. Yeah.
Labda ungetujuza jina la albamu yako itaita
Hapa jina albamu liko kwenye code, pin code, yeah. Ni siri kidogo.
Na lini labda itakuwa imeshakamilika na watu kuipata?
Tutegemee June, Mungu akipenda na akitupa uhai pia kwa kazi tunazozifanya, kwa sababu bado na stili ya kwenda sehemu nyingine kushirikiana na wasanii wengine wengine kutoka nchi tofauti,
Tofauti wa kufanya kazi kule South na hapa koje?
kwenye video, kwenye audio au
Naona kila anatengeneza albamu anaenda South, anaenda South. Ndio maana mmekutana pia wengi sana huko. Tofauti yake na hapa Bongo ni nini?
na watu wanafuata tu product tofauti, production tofauti, maybe kupata sound tofauti, sijui umeelewa. Lakini sidhani kama tuna utofauti mkubwa sana wa quality ya mziki. Still bado Tanzania tuna mziki mzuri na mkubwa, na wao pia wana appreciate. Kama wasanii ambao tunakutana nao wanasema kabisa mna mziki mzuri sana, yeah. Albamu ina baadhi ya watu tu ndio hawajatia verse, lakini mimi kila kitu nishamaliza.
kama 70% hivi, 75%.
Yaani mimi nishafanya kila kitu, kuna labda nataka nani labda atie verse mtu fulani ndo nimeacha hivyo. Huyu nyimbo hii inabidi mtu afanye ndo nimeacha hivyo, yeah. Lakini nimeshamaliza kila kitu.
Bongo Bongo collab gani tuzitegemee kuwemo ndani ya collab?
Kibongo bongo kuna collab. Yeah.
Nani na nani?
Siwezi kusema nani na nani, lakini kuna collab kubwa mbili. Mimi nimefanya moja na msanii wa kiume mwenzangu na moja na msanii wa kike.
Hawezi kutuambia.
Siwezi kukwambia.
Kwa kumalizia, safari yako ilitakiwa iwe ya muda mrefu sana kufika Bongo, lakini kumekuwa kuna vikwazo vingi.
Yeah. Yeah.
Tatizo lilikuwa nini hasa? Maana tunaambiwa Licha anakuja leo, tunaambiwa kesho yake tena, mara hivi.
Corona kule wenzetu nafikiri ni tofauti kidogo. Lazima mimi nilipima hospitali, nilipofika airport wakaniambia hapana, inabidi upime hapa hapa airport, na ukipima pale airport inabidi uchukue masaa 24.
That's true.
So nikaomba bwana, inabidi nipate masaa 12, inabidi kesho niondoke hapa. Ni hicho tu, lakini so hakuna chochote kilichokuwa tofauti, ni corona tu.
Na majibu alikujaje? Labda positive, negative?
Mimi niko sawa, niko sawa, niko sawa bro.
Okay, tunashukuru kwa muda wako.
Na ulipokuja hapa pia umepima.
Na hapa pia ukija inabidi pia upime. Nchi upo huu utaratibu. Tulipofika Kenya pia tukabidi tena tupimwe. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni utaratibu ambao nafikiri kila nchi nao sasa hivi huu utaratibu upo, inabidi tuuzoee.